Maana yake ni hivi, ni kumjua Allah katika viumbe aliyowaumba. Mimi pamoja nawe Sheikh Ahmad na ndugu yangu tuanze kufanya utafiti kwa hao viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walioumbwa na Allah, ili baada ya kufanya utafiti tubaini mengi yanayotubainishia huyu aliyofanya hivi ni mmoja wa pekee na bila shaka anapaswa kuabudiwa katika hali za aina kadha. Sio tu kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul, tauhidi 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 ikawa inatosha. Tauhidi maana yake tumkubali kwamba muumbaji ambaye ni Allah. Baada ya kumkubali muumbaji, tutafiti alivyoviumba vitupe majibu yaliyo sahihi ya huyu mmoja wa pekee ambaye ni muumbaji. Hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tumeisimamisha vema tauhidi biidhnillah, na sio kusema tu tauhidi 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 tauhidi. Tauhidi ina maana, na ndio maana nikasema hii ni nguzo. Kwa hiyo hii sasa unaiona namna inavyokuwa nguzo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika sala zima la kuweza kuwa katika dini tukufu ya Kiislamu, nguzo. Kwa hiyo nguzo ni nini? Nguzo ni kumjua Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia, aliyeumba vitu vyote na kuanza kuifanyia tafiti, ikiwa katika ilmu al-fadha, masala ya anga, tutafiti anga zina nini. Ikiwa ni ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, ilmu ya ardhi na vinavyoduru katika ardhi. Ikiwa yeye mwenyewe mwanadamu anapovuta hewa na akatoa hewa kunakuwa na nini? Kwa mfano kuna mfano ambao mimi naweza kuutoa hapa.
Naam.
Na kisha tumsome Mtume alichofundisha, tujue kafundisha kwa sababu kuna nini, alichokataza tujue amekataza kwa sababu kuna nini. Ndiyo tauhidi ya kweli, maana tukifanya hii tunapata msingi sasa, tunapata nguzo. Kwa hiyo kwa nguzo hii ikikita katika imani ya huyu mwanadamu akabaini kumbe shahada ya kushuhudilia kwamba hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki ni kwa sababu ya ufanisi wa hali ya juu aliyoufanya kwa viumbe wake, ni ufanisi wa hali ya juu aliyomweleza mtume wake Muhammadin Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwahi kufuatwa na sahaba mmoja.
sallallahu alayhi wasallam.
Sahaba akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ausini, nipe wasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Kisha akarejea tena mtume akamwambia usikasirike. Akarejea tena mtume akamwambia usikasirike. Sasa hizi kuna vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, alama za ilmu. Ujue kuna ilmu ambazo haupewi hivi ikaja wazi tu moja kwa moja. Na hapa kuna baadhi ya watu pia ambao wameingizwa katika fikra za Kiyahudi na Uyahudi umekaa katika vichwa vyao, wamekuwa na shida moja katika hali ifuatayo. Moja, naomba unielewe vizuri hapa Sheikh Ahmad.
Naam.
Moja, kuna mtu unaweza ukaeleza swala la kiilmu, alafu anatokea mtu anakuambia haikuthibiti hiyo kwa mtume. Kama ilithibiti, wapi mtume kafundisha? Kama hakufundisha, ina maana mtume hakulijua hilo, umelijua wewe tu. Unaona akili ilivyokuwa ndogo hii. Yaani hii ni akili ndogo zaidi kuliko hata ya kuku. Kuna vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, alama za ilmu.
Sawa sawa.
Alama za ilmu inawezekana ukawekewa alama tu. Kwa alama hiyo wewe sasa ukiwa na maarifa unakwenda kule ndani. Maana yake huyu aliweka alama ni mjuzi zaidi kuliko hata wewe, ndio maana yake. Ndivyo ilivyo. Sasa mtume alipomwambia sahaba usikasirike, kuna watu fikra zao na maalumati yao yanaishia hapo tu. Mtume alimwambia sahaba usifanyeje?
Usikasirike.
Bas, imeishia hapo.
Na tujue kukasirika huko kukasirika vipi?
Sasa swali la msingi, kwa nini mtume amemwambia usikasirike? Akijitahidi sana mtu atakwambia kwa sababu mtu akikasirika anaweza akapiga watu, anaweza akadhuru watu, akachoma nyumba, akajinyonga, kazi ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo ndio maana mtume alikataza kwa namna hiyo. Ni kweli? Pia katika hiyo alikataza, lakini kuna namna nyingine, kuna rumuzul ilmi, alama za ilmu kaziweka hapa Bwana Mtume Muhammad ambapo mimi na wewe katika alama hizo natakiwa tuingie sandani, tubaini ala, kumbe mtume ni fundi wa ilmu, na ndio maana kaeleza katika rumuz, alama tu, alafu huku ndani natakiwa uende wewe mwenyewe sasa katika kubaini majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam, Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo yaliyobaini ni nini? Watafiti na wanavyoni mbalimbali Wakabaini kwamba kumbe Mtume alipomwambia usikasirike alikuwa analinda afya ya huyo mtu, huyo sahaba, kwamba kukasirika ni hatari kiafya kwa mtu anayekasirika. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapoleta hisia za kukasirika, kuna vitu vinavyoitwa alghuddatul kadhariya. Ghuddatul kadhriya ni aina ya tezi inayopatikana katika sehemu ya figo ya mwanadamu, kwa juu kidogo ya figo ndio inapatikana ghuddatul kadhriya, tezi hii.
Naam doktor. Naam.
Sasa hii tezi wakati mwanadamu anapokasirika huwa inazalisha aina ya homoni inaitwa al-adrenalin. Homoni hii ya al-adrenalin ikishazalishwa, ikiingia katika damu, inabadilisha mfumo wa mapigo ya moyo. Ndio utaona mtu mwenye hasira moyo unakwenda mbio sana, damu inazunguka kwa kasi sana.
Ndio, ayuha.
Sasa hatari inakuja, inawezekana ikatengeneza infijaru sharayin, mishipa ikapasuka ikatonea damu katika ubongo wa huyu mwanadamu. Ikitonea damu pale inaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya huyu mwanadamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulinda afya ya sahaba wake katika wasia alomuhusia akamwambia la taghdab, usighadhibike, usiwe mtu unayechukia chukia, ni hatari katika afya yako katika mazingira kama haya. Sasa wapo baadhi ya watu katika usomi wao katika mazingira kama haya, ukiyaeleza haya anakwambia hayakuthibiti hayo, hatukuona Mtume wakati alichofundisha. Kumbe hajui kuna rumuzul ilmi, kuna ilmu inaelezwa kwa alama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa hali ya namna hii biidhnillah, shahada maana yake, nguzo ya kwanza hiyo, shahada maana yake ni sisi kutafiti viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu turejeshe mrejesho kwake Allah kwa kile ambacho tulichokiona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mchukue mbu, mfanyie tafiti yule mbu, alafu utabaini ukubwa wa Mwenyezi Mungu, utasema kwa kweli lazima shahada iwe ni nguzo katika nguzo za Uislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kusema sema tu shekhe, kusema shahada an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, aya ndio iwe nguzo. Ina mambo mazito tutakuja kubainisha katika darasa letu lijalo. Ya pili, iqamatu sala, kusimamisha sala tano ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Tunasimamisha swala iwe ni nguzo. Kwa nini? Kwa sababu tukiswali tunapata thawabu, tukiacha kuswali tunapata madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imaduddini, swala ndiyo nguzo yenyewe ya dini. Hebu tazama maneno, as-salatu mubtada, imadun khabaru mubtada, imadu khabaru mubtada, wa huwa mudaf, ad-dini mudafu ilaihi. Nini maana ya haya maneno kukaa katika utaratibu huu? Mtume alipotuambia sala ndiyo nguzo ya dini, yoyote yule ambaye atakayeiswali ameimarisha dini, atakayeacha amevunja dini. Swali ni moja, al-akhi Sheikh Ahmad, ukiwa nyumbani ukasikia muadhin wanaadhini, ukaswali, hujaswali, ukaswali, yani unakuwaje?
Naam. Naam.
Swala yako inahesabikaje?
Nimesali.
Umeswali. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad wakatuhimiza sala kwa wanamume ni bora sana tukasalie misikitini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? As-salatu imadu dini, sala ndiyo nguzo ya dini. Swali la msingi, tunakwenda msikitini kwa ajili gani? Tukapate jamaa. Sawa, jamaa inaanzia watu wangapi? Wawili.
Wawili na kuendelea.
Nyumbani upo wewe na mkeo, wakati mwingine una watoto sita, na pale mkeo ana wadogo zake, wewe mwenyewe una wadogo zako, una watoto wa kaka, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, unao pale, mna watu karibu 15 nyumbani kwenu.
Naam. Ayuha.
Ukisimama huoni kama ni jamaa ya kutosha?
Kabisa.
Lakini kwa nini ikawa msikitini? Maanake kuna malengo zaidi ya kinachoitwa jamaa. Ndio maana ya sala, ili iwe nguzo. Ni hivi, Mtume alipotuambia sala ni nguzo ya dini, maana yake tunapokwenda misikitini tunatakiwa kutengeneza network. Ndiyo maana yake, tukutane na watu tofauti tofauti.
Ayuha.
Kuna watu tutakutana nao mle msikitini, wao ni matajiri, au tutakutana na watu ambao wao wanafahamiana na matajiri, au tutakutana na watu wana kampuni zao, wana viwanda, Wana fani mbalimbali, tutakutana nao. Kisha baada ya kuswali tupeane fikra na mawazo. Jamani, kuna mtu anatafuta kazi ya ugavi, nipo bwana mimi hapa. Ndiyo maana halisi inakuwa nguzo, kwa sababu tayari hawa watu wanaokwenda misikitini wakatengeneza network, wakajuana na watu, wakapata mipango mizuri kutoka kwa watu wao, nao wakapata kazi. Baada ya kupata kazi wakawa wanaingiza kitu mikononi mwao. Maana yake hawa watu biidhnillah pia watakuwa ni watu wa kuimarisha nini? Dini. Ndio maana Mtume akasema as-salatu imadu dini, kwa sababu unakutana na watu, baada ya kukutana na watu kuna kuwa na mipango, baada ya ile mipango inaingia income katika yani inaingia fedha katika mikono yako baada ya kukutana na watu misikitini katika hali ya aina kadha, jambo ambalo kwa sasa misikiti yetu hakuna kabisa kitu cha namna hiyo, hakuna, hakuna, hatujuani wala hatuna haja ya kujuana. Wallahi ni hatari sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo unakuta al-akhi Sheikh Ahmad, swala pia ni network inayotaka watu waishi vizuri hapa duniani, lakini kadhalika na kutengeneza vizuri hatua za akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Vizuri.
Tutakuja kuchambua vizuri wakati ukifika muda wa kuanza kuchambua nguzo moja moja biidhnillah.
Naam.
Nguzo ya tatu azaka, ni zaka. Sasa hapa nataka niseme kidogo al-akhi Sheikh Ahmad, zaka na namna ambavyo inavyofanywa kwa sasa, sijui tu katika nchi yetu, sijui tu utaratibu unakuwaje, lakini maana ya zaka, maana yake halisi kabisa ni mali inayowakwamua watu kutokana na hali ngumu ya maisha na kwenda kuwa watu wenye hali nzuri ya kimaisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo. Naam.
Lakini leo utakuta mtu amefanya hesabu zake za zaka vizuri tu, akapata zaka inatakiwa atoe milioni 10, anaita watu 100, kila mtu anapewa 20,000 20,000, 30,000 30,000, anatoa zaka huyo. Maana yake sio kuamua tena maisha ya watu, ni kumpa mtu akale tena kwa siku hiyo tu, kesho njaa iko pale pale. Sasa ndio mfumo wa zaka kweli uko hivyo?
Hapana.
Taratibu zake tutakuja kuzieleza vizuri kwa ufasaha biidhnillah. Sisi tunasema almalu fil islami ruknun min arkani ad-din, mali katika Uislamu ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini.
Dini.
Kuwa na hela, kuwa na fedha, kuwa na maisha mazuri, unamiliki mali nyingi ni nguzo katika nguzo za dini.
Mashallah. Eyuha.
Wala sitokee mtu akaona kwamba mtu akimiliki mali nyingi basi huyo mtu ana mashaka katika imani yake. Hakuna vitu vya namna hiyo. Kwanza anayemiliki mali nyingi hata akifa huyo mtu bado thawabu zinaendelea kuwa zipo. Si kajenga vitu vingi, kajenga misikiti mbalimbali, kachimba visima mbalimbali, kafanya, anakosaje huyo? Wewe una kitu, ukifa ndio ushakufa hivyo, kwisha habari yako bwana. Acha matajiri waendelee kupata zao hata kama tayari wamekufa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kama huwa ruknu min arkani dunya, kama jinsi ambavyo ilivyo mali kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za duniani. Yaani ukitaka nguzo ya duniani ni fedha na nguzo ya dini pia ni pesa. Sasa mimi nashangaa mtu anasoma masomo ya dini alafu hali yanakuwa mbaya kupita maelezo na hajui hata namna gani ataibadilisha ilmu yake iwe fedha, alafu hali inakuwa mbaya, alafu anaona ndo ucha Mungu wenyewe katika mazingira kama haya.
Eyuha.
Jamani, tutakuja kuelekezana hapa ni vipi utaibadili ilmu yako ya fiqh uliokuwa nayo iwe fedha, isiwe kufundisha peke yake tu ndio. Yani Uislamu manake katika kutafuta kwetu katika mafundisho yetu ya dini ni kufundisha peke yake tu, peke yake.
Hapana.
Tena hata kufundisha kwenyewe uwe na mfadhili aliyokuwa nje.
Subhanallah.
Maana kwa hapa kwetu hamna. Sasa huyu ambaye eti unamfundisha anakulipa hayupo. Hayupo kabisa katika mazingira kama haya. Sasa biidhnillah lazima tuelekezane ni vipi mtu anaweza akafanya kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, tukisema mali ndiyo nguzo ya dunia, hakuna anayepinga hata mmoja.
Naam.
Lakini ukisema mali ndiyo nguzo ya dini, kunaweza kukaja maswali mengi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na sisi tuna maneno tunasema almalu qiwamul a'mal, mali namna ilivyo ndio msimamizi wa mambo yote. Ukiwa na hela Mengi utafanya vizuri kabisa, tena kwa umakini wa hali ya aina yake. Lakini kadhalika vile tunasema walmalu qiwamu lhaya, pia nakuwa na hela na mali ndio msingi wa maisha. Ukitaka kuishi vizuri uwe na fedha, ukitaka kuishi vizuri uwe na mali. Na ndio maana katika mazingira kama haya Allah subhanahu wa ta'ala akatutolea mifano ya kwamba kuwa na hela sio vibaya. Tazama kwa Sayyiduna Suleiman ibn Daud, alikuwa ni mtu mwenye fedha nyingi na mali nyingi. Kwa hiyo mtu asiwe na fikra kwamba ukiwa na hela basi wewe una mashaka na matatizo. Yaani leo ndio tumejengewa hivyo. Leo onekane shekhe una gari yako nzuri, unaishi nyumba nzuri, watu wanaanza kuwa na mashaka na wewe. Ila wanataka wakuone shekhe una kibeskeli kibovu kibovu hivi, hapo sawa, ndio shekhe inatakiwa awe katika mazingira kama haya. Lakini cha ajabu kwa wenzetu ipo tofauti kidogo. Padri au mchungaji akionekana na beskeli tena mpya, ndio watu wanashangaa, huyu vipi?
Eiwa, hilo lipo
Akionekana na magari yale ya thamani haswa, hivi ndivyo inavyotakiwa awe.
ndo anashangaa.
Yani zile fikra za Kiislamu ndio zimebadilishwa. Kwa wale ambao sio Waislamu wanazitumia fikra za Kiislamu wanafaulu. Kwa sisi ambao ni Waislamu tumebadilika, tunakuwa tunatumia fikra za wasio Waislamu, matokeo yake tunafeli sasa katika mazingira kama haya.
Naam,
Yani padri au mchungaji akiwa na beskeli watu wanashangaa, tena mpya, watu wanashangaa, huyu vipi huyu, mbona watuangusha huyu? Akiwa na gari ya thamani ndio mpango mzima. Lakini shekhe ukiwa na gari ya thamani watu wanashangaa, huyu atakuwa na mwizi huyu, anaibia watu huyu mwizi. Yani wewe ushapangiliwa kwamba utaratibu wa shekhe ni kuwa mtu mwenye hali mbovu, hali mbaya mbaya hivi, ndo eti ndo Uislamu wenyewe.
duni sana.
Uislamu hujasema hivyo hata siku moja katika mazingira kama haya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wala msiwape wapumbavu. Wapumbavu msiwape nini? Amwalakum, mali zenu. Unaona? Kumbe mmefanya mkapata. Baada ya kupata, Allah anasema, anakwambieni kuna watu wanafaa kupewa, lakini wasio wapumbavu. Kwa nini? Allah anasema lati ja'ala Allahu lakum, mali ambayo amekujalieni nani? Allah, qiyaman, mkawa ni watu wenye kusimamia vema katika matendo yaliokuwa mazuri. Unaona inapoturejesha, kumbe Mungu ametoa nini?
Naam,
Mali. Kule tunaambiwa nguzo ni shahada. Shahada ambayo inatuhitaji tutafiti viumbe wa nani? Wa Allah.
wa Allah subhanahu wa
Kupitia katika hao viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala tunabaini wanahitaji nini, wanaumwa hawa wanahitaji watibiwe, wanahitaji nini hawa wanahitaji tuwafanyie wiring katika majumba yao, na sisi tunajua. Wanahitaji nini? Wanahitaji tuwajengee majumba yao, na sisi ni wajenzi. Kwa hiyo tukafanya jambo hilo, Allah anafanya nini? Mwenyezi Mungu anakuja, allati ja'ala Allahu lakum, mali ambayo Mwenyezi Mungu amekujalieni kupitia kwa wale wale viumbe aliyowaumba ukiwemo wewe. Naona inavyokuwa nguzo shahada.
Naam,
Allah atujalie kila lenye kheri biidhnillah.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mimi niseme tu katika kipindi chetu hiki tunasoma ili tuwe wakina nani? Hili ni swali la msingi sana.
Naam.
Leo ukimuuliza Muislamu anasoma katika jamiati mbalimbali, vyuo vikuu mbalimbali, unasoma ili uje kuwa nani? Wallahi hili swali hakujibu. Sio hakujibu kwa maana hataki kujibu, hana hayo majibu yenyewe. Na ndio maana utaona mizozo imekuwa mingi sana duniani. Kila mmoja anakuja anaanzisha kakundi kake, anaanzisha mizozo yake. Ni kwa sababu anasoma, hajui baada ya kusoma kwake anakwenda kuwa nani. Sote baada ya kusoma tunarudi misikitini. Sieleweki pale msikitini nifanye nini? Ngoja nitengeneze mazingira yangu na mimi niwe na kakundi kangu fulani. Baada ya hapo anajaribu kutafuta wafadhili wawili watatu wa kumjengea na yeye awe na kakundi kake, anajenga sehemu fulani, hapa ni markazi yangu, nafundisha mimi utaratibu wangu, manhaji yangu ndo sawa, manhaji ya wengine si sawa. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kusoma, anarudi hajui yeye anakuja kuwa nani.
Nani?
Swali jingine pale pale alipo, ukimfuata ukamuuliza, wewe hapa ulipo wewe ni nani? Majibu yatakuwa magumu zaidi, yatakuwa mimi ni mudir au ni amiri wa ili eneo. Aya, swali, mudiru umeusomea wapi? Yani hiyo taaluma ya wewe kuwa mudiru umeisomea wapi?
Eywa,
Haipo. Hiyo taaluma ya wewe kuwa amiri umeisomea wapi?
Hai, ni maneno tu kwa mimi mudir, mimi kadha, sawa katika hali za namna, yani ukimuuliza wallahi akupi majibu sahihi kwamba mimi nimesoma sasa hivi, mimi ni mwanasayansi wa Kiislamu, nafanya moja mbili tatu nne, na haya ndio matunda yangu ninayofanya. Upati zaidi hapo, ikizidi sana atakuletea wanafunzi, unaona hawa wako 15, 20, 200, hawa ndio wanafunzi wangu, nawafundisha fundisha fiqhi hapa, nafundisha sarfa kidogo, balagha. Si vibaya, nieleweke, ni jambo zuri kwa sababu kuna neema kubwa katika kulifanya hilo. Isipokuwa sasa ndio tuishie hivyo tu?
Hapana.
Ndio tuishie hapo? Kwa hiyo hichi kipindi ni muhimu sana. Wanaosoma wengi ukimuuliza we ni nani, hana majibu, na akirudi hapa hajui yeye ni nani vile vile, na hata akishafika kwetu sisi na sisi hatumjui yeye ni nani vile vile. Wallahi ni mtihani, yani hatusomi fani, alafu kingine hatusomi ile fani ambayo inahitajika katika jamii. Umma unahitaji nini? Swali, wewe unaenda kusoma jamiati huko mbalimbali, unarudi hapa alafu unakuwa imamu. Sisi hapa tunao mahafidhi alquran wengi. Al-akhi ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki anahifadhisha Qurani. Watu wanahifadhi Qurani, watoto wadogo kabisa, Qurani ipo ndani ya vifua vyao, Qurani nzima, wanatufaa kuwa maimamu wale. Taaluma ya kuwa imamu haihitaji mpaka mtu aende chuo kikuu, haihitaji kabisa. Katika vyuo vyetu hivi vidogo vidogo vya alif b t pale pale tunapata maimamu wazuri tu, wala kuna haja. Maanake ilikuwa inahitajika watu wanakwenda jamiati, wakirudi hapa tujue kwamba huyu ni sahibul handasa, ni muhandisi huyu wa majengo, muhandisi wa barabara, kamsoma Mwenyezi Mungu, kamsoma na Mtume katika utaratibu huo. Ndio tulitaraji tuone watu wa namna hii, tuone mtu ni sahibu tijara, ni mtu mwenye ilmu ya masala ya kibiashara, lakini kamsoma Mungu, kamsoma Mtume, anajua biashara hapa inafanyika moja mbili tatu, rasilimali mtu rasi kadha, au anajua yale majambo yote. Hao ndio ambao tunatazama jamii inataka ilmu gani, sio tuwe na mazoea tu. Ilmu kwa sasa inahitaji nini? Inahitaji ilmu gani? Yani jamii inahitaji watu wenye ilmu gani? Tuwe hivyo, tutapiga hatua, mambo yatakwenda vizuri.
Naam.
Kwa uchache niishie hapo.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Naamini kwa maalumati haya ambayo umeweza kutupatia na tumejifunza mambo mazuri sana mimi na ndugu mtazamaji. Na kikubwa tu zaidi ndugu mtazamaji, anwani yetu kubwa katika kipindi hichi maalum ni tunaisoma au tunasoma Uislamu tuwe kina nani. Tumepata hapa utangulizi uliokuwa bora, lakini tusikose kufuatilia episodi zinazoendelea ili tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba fahamu kwamba Uislamu ndiyo mali, Uislamu ndiyo nguzo zetu ambazo tengeneza sisi tupate mali. Tusiishie tu maeneo fulani tukalie tu bida bida mambo kadha wa kadha. Hapana, hebu tuitengeneze hii dini yetu sisi iwe ni kitega uchumi ambacho inshallah Mwenyezi Mungu hata hapa duniani tukisema kwamba tumetoka, tumeambiwa tutoke kwamba tumetengeneza kitu fulani, tumeweka jambo lenye kuendelea jambo fulani, ili akhira yetu sasa ndo tuitengeneze vizuri. Hapo mimi nimemwelewa kidogo Dr. Sheikh Yusuf. Nafikiri katika episode inaendelea tutapata maalumati makubwa kwake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.